DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wa mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kwenye hii channel. Kama wewe sio subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe kwenye hii channel, usisahau kulike, kucomment na kushare. Kama kawaida hapa mbele yenu leo ninaenda kutoa tena mwendelezo, kuna somo zuri ninaenda kulifundisha hapa kuhusiana na BITNEST. Kama nilivyoambia hapo awali kwamba hii ni project, hii BITNEST ni blockchain project na ni long long term project, kwa maana kwamba ni project ya muda mrefu mno, kwa maana ya kwamba tunasema kwamba hii ni risk free project, kwa maana ya kwamba hakuna riski yoyote huku, kwa sababu kinachofanyika ndani ya BITNEST si masuala ya trading, si masuala ya forex, si masuala ya nini, bali hii hapa ni lending and borrowing protocol. Sawa, ni lending and borrowing protocol. Na vitu vitatu watu, kuna vitu vinne ambavyo vinashiriki hapa. Kwanza kuna smart contract, sawa, eh? Kuna smart contract, sawa, alafu iko kitu cha kwanza. Alafu ya pili hapa kuna blockchain. Ya tatu hapa kuna participant. Umeona, eh? Kuna participant. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Huu mfumo unatawaliwa na smart contract ndio inaifanya kazi, alafu hiyo smart contract imekuwa stored katika blockchain, alafu pia kuna participant ambao ndo wanashiriki kwenye huu mfumo, sawa, eh? Na kitu cha mwisho kinachokuwepo hapa ni BITNEST, sawa. BITNEST yeye ndo anasimamia hivi vyote. Kwa hiyo smart contract iko ndani ya blockchain, alafu participant au participant wana interact na mfumo wa nini, wa BITNEST. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko vizuri decentralized, kwa maana ya kwamba unajiendesha wenyewe, hauna mtu kati na upo toka miaka ya nyuma, kwa sababu hii project ipo toka mwaka 2022. Ukipiga hapa kwenye roadmap yao, ukipiga hapa, hii ni button, ukitaka kusoma vizuri piga hapo kwenye hiyo, ukipiga itafunguka na itakuonyesha hapa toka imeanza mpaka sasa hivi washiriki kwanza wanaoshiriki kwenye mfumo. Kama tunavyoona hapa, washiriki sasa hivi ulimwenguni kote wanaoshiriki kwenye hii fursa ni takriban participant 1,800,000, na hizi ndizo jumla ya pesa ambazo huu mfumo umelipwa kwa washiriki hawa ambao wanashiriki kwenye huu mfumo, takriban ni dola milioni 317. Umeona, eh? Na ukiangalia liquidity pool ya BITNEST iko vizuri sana, kwa maana ya kwamba hii mfumo una uwezo wa kumlipa mtu wowote, kwa sababu liquidity pool ndio pesa ambazo zinatumika wawekezaji wanaweka, na ndio pesa ambazo zinatumika kuwalipa wawekezaji faida zao pindi wanapokuwa wameweka nini mitaji yao katika mikataba husika. Umeona, eh? Kwa hiyo ukishuka hapa chini utakuja kuona roadmap yao. Umeona, eh? BITNEST kama idea ilizalishwa mwaka 2022 mwezi Agosti. Alafu BITNEST Lease ilitengenezwa au kuwa active, kuwa tayari kutumika mwaka 2023 mwezi Machi. BITNEST Loop naye mwaka 2023 mwezi Machi. Kwa hiyo tunaona ni project ambayo iko toka muda mrefu na kuna vitu vingi vinakuja. Umeona BITNEST Saving nayo iko tayari. Kuna established community pia ilikuwa tayari Septemba mwaka 2000, na maanake ndio ikawekwa sasa kwenye jamii ili waweze kuitumia. Maanake ilianzishwa community ndio watu wakaanza kuparticipate, lakini hawakuanza participation yao haikuanza mwaka 2023 Septemba, ilianza nyuma ya hapo. Umeona, eh? Na kuendelea. Hapa wanakuambia baada ya Septemba community kuwa established, wakafanyaje sasa Desemba 2023 community ika exceed, yani watumiaji wa mfumo wakafika mpaka wakazidi kufikia 800,000. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea mpaka huko na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio historia ya BITNEST kwa ufupi. Sasa somo langu la leo hapa ambalo nilikuwa nataka nifundishe Kwenu. Kwanza ukitaka kujiunga kwenye huu mfumo lazima uwe na wallet, Web3 wallet, either uwe na Trust Wallet au Token Pocket Wallet au MetaMask Wallet. Umeona eh? Uwe na MetaMask Wallet, Token Pocket, Trust Wallet au Coinbase, hivyo vinafahamika. Ukishakuwa na hizo wallet, utachukua link ambayo iko chini ya video description, utakuja kwenye hiyo wallet yako sehemu hii. Hii ndio wallet yangu mimi, unaona ni wallet ya Token Pocket ambayo ndio pia Trust Wallet zinafanana. Umeona, hii ndio wallet yangu na hapa nimeadd hizi token mbili, kuna BNB na kuna USDT. Hakikisha na wewe unaziadd hizo token mbili kwenye wallet yako. Baada ya hapo unaweka USDT za kiasi fulani na utaweka na BNB ambao ndo mtaji wako utakaokuwa unataka kuzungusha. Sasa utakopi link ambayo iko chini ya hiyo video description na kuileta hapa sehemu ilikoandikwa discover, hapa discover. Baada ya hapo utapaste ile linki hapo juu, umeona, utaikopi, utakuja utapaste hapa kwenye alikoandika dApps, enter URL to visit dApps, umeona. Kwa hiyo ukishaingiza hapo utabofya search, sawa, utabofya search. Kwa hiyo kama mimi hapo tayari link umeona nilishaziweka. Kwa mfano hapa ninge copy link hiyo, utakopi link hii ambayo iko chini ya video description, utaipaste pale, itafunguka. Baada ya hapo, kwa sababu ndio kwanza itakuwa mara yako ya kwanza, itatakiwa connect wallet. Ukisha connect wallet watakuletea uapprove, alafu uje usaini. Kwa hiyo utabofya sign, utacollect moja kwa moja na itasoma wallet address yako. Tukumbuke hapa manake ndo unakuwa tayari umeshajisajili kwenye mfumo wa BitNest. Huko hatujisajili kwa kutumia sijui username, sijui email, namba ya simu nini, hakuna. Huku kinachojulikana huku kwenye huu mfumo ni wallet address yako ambayo ni encrypted address ambayo hakuna mtu wowote au kitu chochote kinachoweza kujulisha wewe ni nani, uko wapi, uko sehemu gani. Na ndio maana tunasema huu ni decentralized, kwa maana kwamba hauhitaji kukujua wewe ni nani, mtu wa wapi. Huku inachohitajika kujulikana ni wewe ni wallet address yako ambayo ni wallet address yako ambayo umeiconnect na huu mfumo basi. Ndio maana tunasema kwamba hii ni worldwide project, mtu wa sehemu, mtu wa nchi yoyote anaweza akashiriki. Kwa hiyo ukisha connect wallet utakuja sehemu hii hapa kwa ajili ya ku participate katika liquidity providing hapa kwenye BitNest Loop. Hiyo ndo sehemu ambayo tunapenda kuinteract nayo, ambayo hasa sisi wawekezaji. Kwa hiyo ukipiga itafunguka namna hii. Ikishafunguka hapo itakuleta kwenye interface hii hapa kama unavyoona hapo. Hapa ndio sehemu ambako wewe unaweza kufanya uwekezaji. Kwa mfano kama hapo unaona hiki kisalio kinachosoma ni kile kisalio ambacho kinasoma kiko kwenye wallet yangu kule. Kwa hiyo wallet yangu balance ambayo ipo kwenye wallet imeonekana hapa kwenye huu mfumo kwa sababu nimeconnect hii dApps na nini na wallet yangu, na ndio maana kinachotokea kwenye wallet yangu, kilichopo kwenye wallet yangu naweza kukiona, na hapa ninachoweza kukiona naona ni USDT. BNB hazionekani kwa sababu sio token ambazo zinatumika kwenye uwekezaji, bali BNB ni token ambayo ni coin ambayo inatumika kwa ajili ya kulipia gas fee, hasa unapokuwa unataka kufanya nini, circulation ya mtaji wako. Hasa kwenye huu mfumo kuna mikataba minne. Kuna mkataba wa siku moja, kuna mkataba wa siku 7, kuna mkataba wa siku 14 na kuna mkataba wa siku 28, ambako hapo kwenye mkataba wa siku moja kuna faida, kuna asilimia za faida ya asilimia 0.4, sawa, hizo faida za mapato. Hapa kuna asilimia 4, umeona? Alafu hapa kuna asilimia 9.5. Alafu hapa kwenye mkataba, kwenye mzunguko wa siku 28 kuna faida ya asilimia 24. Kwa hiyo maana yake tunaona mzunguko wa siku 28 ndio una faida kubwa zaidi. Kwa hiyo utachagua hapo, kwa mfano labda una dola 100 zako unataka kuziweka, labda hapo utaona zinasoma dola 100 hapo. Zikiwa zinasoma hapo utabofya maximum. Ukibofya maximum zitatokea hapa kama hivi. Baada ya hapo utachagua mzunguko unaotaka. Kwanza unaweza ukatest kuona, ukachagua mzunguko wa siku moja ili uweze kuona ufanyaji kazi wa huu mfumo. Unaweza ukatest hapo, lakini kama umesha test umeona umeweka hela sasa unataka upate faida kubwa, basi unaweza ukaja moja kwa moja ukachagua mzunguko wa siku 28 ambao utarudisha mtaji wako pamoja na faida ya dola 24. Kumbuka wewe umeweka dola 100, lakini baada ya mzunguko wa siku 28 kuisha, manake mtaji wako na faida itarudi moja kwa moja kwenye wallet yako Bila wewe kubofya sehemu yoyote wala withdraw. Kama utakuwa unazo sasa hapa $100 na hapa ushabofya maximum au umeandika kiasi unachotaka kufanya circulation, utabofya circulate. Lakini somo letu la leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufanya compounding. Compounding ni nini? Compounding ni kitu kimoja muhimu sana. Compounding ni njia ya kuweza kukuza mtaji wako kwa haraka, hasa kama ukiwa hauna haraka haraka ya kupata pesa kwa haraka. Manake huna haraka na pesa yako, bali unataka pesa yako iendelee kukua na kukua na kukua na kukua zaidi. Kwa hiyo hii ndo tunaita compounding, kwa maana ya kwamba kwa mfano ulianza na mtaji wa $100, sasa ukaweka kwenye mzunguko wa siku 28, mzunguko ulivyoisha pesa yako itarudi pamoja na faida ya $100, itarudi pamoja na faida ya dola ngapi? 24. Kwa hiyo kumbuka, huu ni mzunguko wa kwanza umechukua. Sasa compounding manake unachukua tena hii pesa ambayo imerudi, unairudisha tena kwenye mzunguko na utaiona itatokea hapa pesa yako. Kwa hiyo utakuja tena kwa mara ya pili utaweka $200, 124. Kwa hiyo ukiweka $124 watakuonyesha kwamba mzunguko wa pili ukiisha utaweza kupata $153.76. Manake wewe umeweka mtaji huu hapa, lakini sasa hivi faida inakuja hiyo hapo. Umeona eh? Sasa hii tena utaichukua hii, utaichukua tena hii hapa, utakuja kuiweka huu mzunguko wa pili. Mzunguko wa tatu utairudisha tena hiyo pesa hapo. Namna hiyo. Ukirudisha hapo hiyo pesa, hapo tunaweka decimal. Ukirudisha hiyo pesa point 120, 153, tuseme point tutoe, turudisha, useme urudishe hii hapa. Mzunguko wa tatu utaweza kukuletea dola hii hapa. Umeona eh? Umeona mzunguko wa tatu utakuletea. Kwa hiyo hapa unaona jinsi mtaji wako unavyokuwa ndani ya muda mfupi tu unakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo hapo manake ni miezi, ndani ya miezi mitatu unakuwa tayari umeshaingiza faida hiyo hapo. Wewe kumbuka uliweka hiyo hapo, sasa hivi inakaribia almost $200. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukafanya hivyo. Sasa kurahisisha hivyo, kuna calculator hapa ipo ya compounding interest calculator, ambayo hii ni calculator itakusaidia wewe kuweza kujua kwa kiasi chochote cha mtaji ambacho unataka uweke labda ndani ya mwaka au ndani ya mwaka, je, utapata kiasi gani? Hii calculator ipo kwenye Play Store, unaweza ukaisearch compound na unaona icon yake ni hiyo hapo. Ni rahisi sana kuitumia. Kwa hiyo hapa calculator hii ina vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvijaze ili kuona. Kwa mfano hapa utaweka kiasi cha mtaji ambacho unataka kuanza nacho. Hapa utaweka faida ambayo utakuwa unaipata, asilimia za faida. Alafu hapa utaweka muda. Umeona? Kwa hiyo unabadilisha hapo. Kwa mfano labda unataka kujua ukianza na mtaji labda wa $100, si ndio? Ndani ya mwaka mzima, ambao mwaka mzima una miezi 10 na ngapi? Una miezi 12. Kwa hiyo utaandika kwa mwezi ambayo ndo mzunguko wa siku 28 utakuwa unapata faida asilimia 24. Alafu muda, je, muda gani? Miezi 12. Miezi 12 ni mwaka mmoja, sawa? Alafu sasa utabofya calculate. Je, huu mtaji wako wa $100 ndani ya miezi 12 ukiwa unapata faida ya asilimia 24, na hapo kumbuka umetumia mzunguko wa nini? Wa siku 28. Umechukua mkataba wa siku 28 kwenye BITNEST ambako ndo utakuwa unapata asilimia 24. Je, utapata ndani ya mwaka mzima hii $100 itakuzalishia shilingi ngapi? Kwa unabofya calculate. Umeona? Ukibofya calculate itakuonyesha hapa, umeona kwamba mzunguko mwezi wako wa kwanza, mzunguko wa kwanza utakapowekeza, mzunguko wako wa kwanza itakuletea pesa, itakuletea ukiweka $100 ndo mtaji, baada ya mzunguko kuisha utapata faida ya $124. Ukirudisha tena hii mtaji wa $124 kwenye mzunguko wa pili itakuletea $153 kama tulivyoona hapa. Umeona, tulikuja huku tukaweka, si ndio? Kwenye BITNEST hapa tulianza na mtaji wa $100. Ukiweka mtaji wa $100, umeona, ukiweka mtaji wa $100 kwenye mzunguko wa siku ngapi? Kwenye mzunguko wa siku 28 itakuletea faida ya $124. Umeona, ndio hii hapa unayoona. Maana huu mzunguko wa kwanza umechukua Hela yako ikirudi itarudi mtaji pamoja na faida, sawa. Haya, ukasema nairudisha tena hiyo 124 kwenye mzunguko mwingine bila kutoa faida. Utakuja hapa, umeona, utarudisha 124. 124, hii ndo compounding sasa. Ukirudisha 124 kwenye mzunguko ule ule wa siku 28 itakuletea faida hii hapa. Ndo kama tunavyoona hapa kwenye calculator, nadhani mnaona huu mzunguko wa pili sasa umeweka dola 100, umerudisha, umeweka mtaji wa dola 124, imekuletea faida hii hapa. Umeona? Baadaye tena ukasema mimi sitoi hiyo pesa, narudisha tena hii mtaji pamoja na faida, narudisha tena kwenye mzunguko wa tatu. Utaenda kupata dola elfu moja na elfu mia moja na tisini pointi sita nane, pointi sita sita, ambayo ni kweli ukichukua hapa ukija ukiiweka utakuja kuona faida itakayokuja hapo. Umeona? Chukua hiyo 153.76, 153.76, 153 pointi, sijajua kwa nini pointi inagoma. Ngoja kwanza niweke hapa, tuweke 153, 153, 153.76 inagoma hapo, lakini itakuletea kama 190. Ukiweka na ile pointi saba sita itakuletea dola hizo hapo 190. Huko wamekuonyesha kabisa. Umeona, tungekuwa tunazo hapo utapata dola 190 na pointi sita sita. Umeona huu mzunguko wa ngapi? Mzunguko wa pili. Kwa mzunguko wako wa kwanza ulikuwa hii hapa, mzunguko wa pili hii hapa, mzunguko wa tatu hii hapa. Bado tu wewe unaendelea kucompound. Sasa awamu ya pili unachukua tena dola 190.66 unairudisha tena kwenye mzunguko. Kwa hiyo ndani ya miezi minne, ndani ya mizunguko minne tu unakuwa kwanza umesha double mtaji na pia vile vile umesha double na pia vile vile umepata na faida juu. Kumbuka ulianza na dola 100, lakini ndani ya mizunguko minne ya siku 28 28, mizunguko minne ya siku 28 28 sawa sawa na siku 112. Hizi hapa ni sawa sawa na siku 112. Kwa hiyo ndani ya siku 112 kwenye BITNEST, kama utafanya compound kwenye siku hizi, mtaji wowote utakaoanza nao hapo utadouble na utakupa na faida juu. Kumbuka wewe ulikuwa umeweka dola ngapi? Ulikuwa umeweka dola 100. Lakini ndani ya mizunguko minne ya siku 28 28, maana yake utaenda kupata, utapata hii hapa. Kwa ukichukua hiyo 236.42, sawa, ukitoa dola 100, umeona, ukitoa hapo utaweza kupata pointi nne sita faida, umeona, 631, maana yake itakuwa imekuingizia faida ya dola 136.42. Hiyo hapo ni faida. Kumbuka mtaji wako umeshatoa. Kwa hiyo hii hela unaiona hapa ni faida pamoja na mtaji ndani ya siku mia na ngapi? 12. Kwa hiyo ndo uzuri wa kufanya compounding kwenye BITNEST. Nadhani hapa tunaona matokeo jinsi yanavyokuja, umeona? Inajionyesha kabisa hapo. Na ukija hapa kwenye hii calculator, kwa mfano labda ukasema unataka kuanza hapa na mtaji wa dola 1000. Umeona mtaji wa dola 1000, ukiwa na mtaji wa dola 1000 alafu ukafanya compounding, ukipiga calculate itakuonyesha hapo, umeona? Siku ya kwanza mzunguko wako wa kwanza ukimalizika wa siku 28 itarudi pesa yako pamoja na mtaji wa dola mia moja, elfu moja mia mbili arobaini. Alafu ukaichukua tena dola 1240 ukirudisha itakupa hiyo faida ya dola 1537. Ukirudisha hii tena kwenye mzunguko itakuletea faida ya dola 1900. Ukirudisha tena hii kwenye mzunguko wa 4 itakuletea faida hiyo hapo. Ukirudisha tena hii kwenye mzunguko wa 5 itakuletea faida hiyo. Kwa hiyo unaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mtaji wowote utakaoweka, kwa mfano kuweka mtaji wa dola 2000 hapa. Umeona? Dola 2000 itakuwa hivyo. Umeona dola 2000 ukipiga calculate itakuonyesha hapo kwamba awamu ya kwanza ikirudi itarudi na faida ya dola mia mbili, elfu mbili mia nne na themanini. Ukirudisha tena hii mtaji pamoja na faida itakuletea mtaji wa dola 3000.
Itakuletea faida nani dola 3,000 mia ngapi, umeona? Ukirudisha tena hii kwenye mzunguko itakuletea hiyo. Kwa hiyo ndani ya mizunguko yako minne, hii ni idadi ya mizunguko, maana mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kumbuka hizi ni siku 28 28, sawa? Mpaka ukija mizunguko 12 ambayo ni ndo tunasema kama mwaka, miezi 12 kama utakuwa, lakini haitimii miezi kwa sababu ni siku 28, umeona, siku 28. Kwa hiyo siku 28 ukienda mara 12, ukichukua mizunguko ya siku 28 mara 12 kwa mtu mwenye mtaji wa dola 2,000, mwisho wa siku ataweza kuondoka na pesa hiyo hapo dola 26,429.5. Kwa hiyo ni mamilioni ya pesa. Kwa hiyo hii ndio power ya kufanya compounding kwenye BITNEST. Ndo somo langu ambalo la leo nilikuwa nataka niwafundishe. Kwa hiyo wale ambao mtu anazo pesa lakini anataka kuzizungusha zizidi kuzalisha na hana haraka nazo, basi anaweza akafanya compounding. Lakini compound si lazima, ni kitu cha hiari, unaweza ukafanya mwenyewe kutokana na malengo yako. Unataka kuwa na mtaji mkubwa ili uweze kuzalisha pesa nzuri, basi unaweza ukavumilia ndani ya miezi yako mizunguko yako mitatu, minne, mitano, umeona, ukafanya compounding. Kwa mfano mtu mwenye dola 2,000 akifanya compounding ndani ya mizunguko mitano ya siku 28, maanake anaondoka na atazungusha mtaji huu hapa mwisho wa siku. Sasa hata ukiwa na mtaji huu hapa, ukisema uwe kila unazungusha kwa mwezi mtaji wa dola 5,000, 5,800 labda 63, umeona, kila mwezi. Kwa mfano tukirudi hapa kwenye nani, tuseme labda umekuza, ulianza na mtaji wa dola 2,000 ukazungusha mizunguko yako mitano ukapata hela hii hapa. Sasa hela hii hapo si ndogo, dola 5,863. Haya, turudi huku tuseme huo unazungusha hiyo dola 5,863. Umeona, dola 5,863, dola 5,863, uwe unazungusha hiyo kwa muda wa siku 28, manake baada ya siku 28 kuisha itakuletea faida ya dola ngapi? Itarudisha mtaji pamoja na faida yako ambayo ni dola 7,200. Sasa ukichukua 7,000, umeona, 270, umeona hizo point tutoe. Ukitoa dola 5,863, ukisema utoe hapo hapo, ukitoa, umeona, itakuletea hela nzuri sana. Umeona, ukitoa hapo utapata pesa nzuri. Ukichukua hii 7,270, ukitoa 5,863, hapa itakuletea ngapi? 10. Ukitoa hiyo hapo unapata ngapi? 10 ukitoa 3 7, hapa inakuwa 0. Unakopa hapa inakuwa 12, ukitoa 8 4, hapa inakuletea 6, ukitoa 5 1. Kwa hiyo unaondoka takribani na faida ya dola 1,407. Sasa wewe ukiwa unasema mtaji wako ndo huu hapa, hii unaleta faida ukizungusha kwenye mzunguko wa siku 28 na kuletea faida hii hapa. Kwa hiyo hii faida ukawa unatoa kila baada ya siku 28, ni pesa ndefu sana hiyo ambayo unaweza ukawa unaitoa na kuwa unapeleka kwenda kufanya matumizi na kufanya mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo haya ndo vitu ambavyo nimetaka kuvielezea huku. Dola 1,407. Ukichukua dola 1,407 kibongobongo ni pesa ndefu sana. Dola 1,407. Twende kwenye calculator hapa tukapige dola 4,000, dola 1,407 ukipiga mara 2,700 ya Kitanzania, maanake unaondoka ni sawasawa na 3,798,900. Sasa umekosa nini? Unarudisha tena mtaji wako, unaenda kwa hiyo kila baada ya mzunguko wa siku 28 wewe utakuwa unaingiza pesa hiyo hapo. Ni zaidi ya mshahara wa manager. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Tuseme hata ukiwa na mtaji wa dola 5,000 tu, labda umeukuza mtaji wako ukafika dola 5,000. Sawa? Ukifika dola 5,000 maana ukachukua mzunguko wa siku 28 utaweza kuondoka na jumla ya pesa, yani mtaji na faida utarudi itarudi dola 6,200. Sasa ukichukua 6,200 ukitoa 5,000 unapata 1,200. 1,200 ukija ukipiga hapa 1,200, 1,200 ni sawa na milioni 3 Na 240,000. Si pesa ndogo. Useme tu wewe kila unazungusha mtaji wako wa dola 5,000 tu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku 28, ukimaliza unatoa faida, ukimaliza unatoa faida, unarudisha mtaji, ukimaliza unatoa faida. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kujikuta unaishi, yani unakuwa na ile financial freedom, na ndo lengo kubwa la huu mfumo wa BITNEST kuweza kuleta uhuru wa kiuchumi kwa wawekezaji mbalimbali. Umeona, kuwa na uhuru wa nini? Wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba mtu awe na uhuru wa kufanya mambo yake na sio kwamba ukawa mtumwa wa kazi za watu. Umeona, eh? Watu watakaotaka kufanya kazi wafanye, lakini wewe unakuwa unajifanya unafanya kazi mwenyewe, unajilipa mwenyewe pesa zako safi kabisa, unakuwa na uhuru hata kufanya mabiashara, kufungua vitega uchumi mbalimbali na mambo hiyo. Kwa hiyo hili ndo somo ambalo nimetaka kulifundisha kwenu, kuonyesha nguvu ya kufanya compounding, hasa kwa wale watu ambao wanataka kukuza mitaji yao ili awe na mtaji mzuri ambao hata akisema akiuzungusha kwa siku 28 basi akija kutoa faida anatoa faida nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia tekniki hii na kuweza kutengeneza hapo. Umeona, eh? Kwa hiyo kama mimi hapa plani yangu nifike hapo. Kwa hiyo nadhani hapa tumeelewana na tumeelewana. Sina haja ya kuonyesha mtaji ambao unazunguka hapa, lakini hili ndo somo ambalo nimependa kuwaonyesha hapo, kwa sababu vitu vingi nimeshare na jinsi ya kujiunga taratibu ndo ziko hapo. Kwa hiyo tupambane, huu mfumo upo na hii ni long term project, ni blockchain project hii. Kila kitu kinachofanyika hapa kinakuwa transaction zote zinakuwa recorded kwenye BscScan, na una uwezo wa kufuatilia na kuona activities zote. Kuna uwazi wa hali ya juu, hakuna sugar coating, hakuna mambo ya kupindapinda. Chochote unachotaka kukifahamu kuhusiana na BITNEST kipo na unaweza ukakifuatilia na ukaona uhalali wake, kama nilivyotoa ile analysis ya kuelezea huu mfumo usalama wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mtaalamu wa mambo ya blockchain, basi una uwezo wa kunini? Una uwezo wa kufanyaje? Una uwezo wa kufuatilia na kuona mambo mbalimbali bila kunani, lakini usitumie ChatGPT kuuliza maswali ya mambo ya blockchain. Mfumo wa blockchain, smart contract zipo, ingia kwenye blockchain, ingia kwenye BscScan, fanya on-chain analysis kuweza kuona je, kweli hivi vitu vinavyofanyika huku vimekuwa recorded, kwa sababu blockchain ina rekodi mpaka tarehe, kila kitu utakiona. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema. Kwa hiyo hii calculator itakusaidia sana kuweza kujua. Kwa mfano una mtaji wa dola 3,000 ukiweka hapo, umeona, ukiweka hapo 3,000 utakuonyesha hapo, umeona, 3,000 watakuonyesha hapo, umeona, utapata hiyo. Tuseme tuweke dola 5,000 hapo, dola 5,000 sawa, kama nilivyokupigia hapo, umeona, uone je kweli kila mwezi itaniingizia hiyo, umeona. Ukiweka dola 5,000 unaona hapo, umeona inavyokwenda, eh. Kwa hiyo yani hii calculator itakusaidia wewe, umeona, na huku na watu wanazungusha mpaka mtaji wa dola 20,000, 30,000, umeona. Ukiweka hiyo ndani ya mwezi unaingiza kiasi gani, umeona. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu ni long term project, basi ndio hivyo tunaweza ukawekeza huku na mambo yakawa fresh kabisa. Hii ndio maana nikasema ni zaidi ya biashara, umeona, ni zaidi ya ajira. Ni pesa zako ndizo zinazokuzalishia pesa zaidi kuliko wewe unavyozaliwa. Sasa angalia ukiona mtaji wa dola 3,000, dola 30,000 kwa mizunguko ya siku 28 mara 12, manake utaenda kuingiza faida dola hizo hapo, dola 396,100. Kama hapo unakuwa hutoi faida. Umeona? Ukienda tu miezi yako sita, mizunguko ndani ya mizunguko yako sita umetengeneza dola 100,000 na ni mabilioni ya pesa za Kitanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema. Linki ya kujiunga kwenye huu mfumo iko chini ya video description. Na pia unaweza ukanipigia namba yangu ya simu ili niweze nikupe linki na kukupa maelezo zaidi.